Katika mradi huu tumeweza kupewa kazi na JV Spek ambao wanafanya kazi katika bomba la mafuta kwa kandarasi ya EACOP. Kwa hiyo walitupatia kazi ya kuweza kufanya tathmini katika kijiji hiki cha Sojo, kuweza kuona ni mahitaji gani ambayo jamii inahitaji kwa kuzingatia vipaumbele, wakiangalia shule, mafundi, vikundi vya kina mama pamoja na wajasiriamali. Kwa hiyo tulifanya ile kazi ya tathmini, tukawapa fomu za kujaza kuandika yale mahitaji yao, na kwa ujumla tulipata fomu takriban 24 ndio zilikuwa zimejazwa kwa usahihi, lakini tukafanya mchujo kwa kuzingatia vigezo mbalimbali, kwa kuangalia uwezo wao wa kufanya biashara, kuangalia kama wataweza kukua, lakini pia kuangalia uwezo wa kusaidia jamii pale ambapo wataweza kupata hivyo vifaa. Kwa hiyo walikuwa na mahitaji mengi, lakini kulingana na uwezo wa JV Spek na jinsi bajeti yao walikuwa wamepanga kwa mwaka huu, basi tuliweza kuwapatia vifaa baadhi ya vile ambavyo walikuwa wanavihitaji, vile ambavyo ni vya msingi ambavyo vitaenda kuinufaisha jamii, lakini pia kunufaisha biashara zao. Tumewapa elimu ya ujasiriamali na jinsi ya kusimamia hizo biashara ili waweze kuweka kumbukumbu zao vizuri, waweze kuona na wanapata mauzo kivipi, wanaongeza mauzo kivipi, wanatoa huduma bora kivipi, lakini pia waweze kurekodi gharama zao na waweze kuangalia faida inakuwa vipi. Kwa hiyo tumewapa maelekezo na tumewapa msisitizo waweze kuvilinda vifaa hivyo ili viweze kuwanufaisha wao na jamii kwa ujumla.
Ninapenda kuishukuru sana kampuni ya JV Spek kwa msaada uliopatia shule yangu ya computer photocopy machine. Itakuwa msaada kwa shule yangu na jamii kwa ujumla, kwa maana ya kurahisisha shughuli za kitaaluma hususan kwa upande wa mitihani.